Hii ndo mbegu ya Tanzanite kutokea kampuni ya mbegu ya Epinav. Cheki matunda yake, mng'ao wa hali ya juu sana. Unaona? Matunda ni uniform kabisa, hayajachanganyikana. Check cluster zake, cluster ikiwa mbichi kwenye mmea inaonekana hivyo. Limetoka hapa ili na mengine cluster ziko kule ndani unaziona zile. Mzigo huu hapa. Mzigo hiyo hapo. Unaona bwana? Lakini ona sasa mzigo huo unavyoshuka sasa kwa madaha. Hiyo ndo Tanzanite bwana. Hebu pandisha bwana hiyo. Hapo hapo sasa. Unaona Tanzanite cluster moja matunda nafikiri yako yote hesabu hapo unazunguka. Yako 2 4 6 8 nafikiri na mengine
8 9.
Na mengine yalishatoka hapa kama unavyoona yalitoka hapa. Umeona? Hapo yako 9, kwa hiyo ilikuwa na cluster ya matunda 10. Ukiwa na cluster 10 tu una takriban matunda 100. Lakini Tanzanite sio kubeba cluster 10 tu, inakubebea mzigo wa maana kama unavyoona. Na hii inapatikana wapi? Hii ni Epinav peke yake na si nyingine bali ni Tanzanite, mshumaa ambao kuzima ni kazi ngumu kidogo. Karibu sana Epinav bwana.